Hapa ndipo nyumbani kwa Shauri, nyumbani kwao kwa kina Shauri ambapo wanaishi wazazi wake, na anasoma katika shule ya Kawibili ambayo inapatikana hapa katika kijiji hiki cha Kawibili wilayani Uvinza, na ni sio mbali sana, ni kama mita 100 tu kutoka hapa nyumbani kuelekea shule, lakini yeye anaishi mbali zaidi ya kilomita 7 kutokea hapa nyumbani. Kilomita 7 anatoka hapa shuleni anaenda sehemu ambapo anaishi kwenye mashamba huko ambapo anachunga mifugo ikiwemo ng'ombe pamoja na mbuzi. Sasa hivi nataka nizungumze na mzazi, baba yake mzazi na kijana huyu. Yapi anazungumza kutokana na yale ambayo tumezungumza kwenye Ayo TV, ana la kusema.
Mimi naitwa John Bintanye Kiki, ndo mzazi wa Shauri.
Ndio mzazi wa una watoto wangapi?
Mimi nina watoto 8.
Okay, sawa. Shauri ni mtoto wangapi?
Shauri ni mtoto wa 5.
Watano. Sawa. Unamzungumziaje Shauri kwenye masuala ya elimu hususan uelewa wake darasani pamoja na namna ambavyo anafaulu?
Yaani uelewa wake Shauri ni kweli kabisa. Shauri ni anaelewa sana na uelewa sana wa elimu. Hususani walimu walikuwa wakiniambia kwamba bwana Shauri anajitahidi, kwa hiyo uwe unakula unaweka, na mimi kulingana na mazingira ya kiuwezo ukawa ni duni sana, nikashindwa kusema kwamba labda nimsaidie vipi. Maana walimu waliopo pale shule ni walimu watatu.
Tupitishe kidogo kuhusiana, tumeona mtoto anaishi mbali, anachunga mifugo kule na akitoka kule anakuja shule. Kwa nini imekuwa hivi? Watanzania pengine waelewe. Yeye anakaa zaidi ya kilomita 7, lakini hapa nyumbani ni mita tu kama 100 kufika shuleni, yani ni karibu tu kufika shuleni, lakini yeye anaishi mbali zaidi kwenye ufugaji kule wa mifugo. Kwa nini nyinyi wazazi mliamua hivi? Ama kitu gani ambacho kilitokea mpaka mkawaza yeye akae mbali tofauti na kuishi nyumbani, akae kivyake?
Ni kulingana na mazingira yani ya kimaisha, kuonekana kuwa kwamba tayari sisi tuna maisha ya duni, ndio maana tukaona kuwa kwamba huyu mtoto ngoja tumpeleke kule ili asimamie zile mali ambazo labda mtu amejitahidi kuzalisha. Ndio maana tukampeleka kule ili yeye akae kule na mchungaji tayari, maana yake yeye awe anasoma akiwa anatoka kule. Yeye mwenyewe kwanza na yeye alihitaji kukaa kule kwa sababu kuona kwa kwamba labda anaweza akatuokoa kimaisha.
Lakini hamuoni kama mnadidimiza elimu yake kwa kukaa mbali zaidi? Maana anasema pengine anatoka umbali mrefu zaidi kuifuata shule.
Yaani kudidimiza maisha yake maana yake inatokana na hiyo huo uduni wa maisha. Lakini tukipata mtu ambaye anatuokoa kutokana na jinsi ambavyo tayari sisi tuna maisha duni, tayari maana yake sisi tuko tayari kumruhusu ili huyo mtu ampeleke kwa niaba ya kutuokoa kimaisha.
Mnapangiaje zamu sasa ya kuchunga? Anachunga muda gani na kusoma muda gani?
Yaani kuchunga maana yake tayari itakuwa imeisha kuchunga, tena itabidi aache.
Kuanzia sasa hivi?
Kuanzia sasa hivi itabidi yawe yameisha kuchunga. Ila
Nazungumzia kuhusiana na yani anachunga muda gani sasa toka aanze kwenda kule, anachunga muda gani na kusoma anatumia muda gani?
na maana ana miaka kama 5 hivi akiwa anachunga ng'ombe.
Anachunga ng'ombe.
Lakini pamoja na kuchunga alikuwa anaenda anarudi kwa niaba ya kusoma.
Kwa hiyo kubwa zaidi ni ugumu wa maisha ndio uliamua awe yeye anachunga ng'ombe.
Kubwa zaidi ni ugumu wa maisha. Pasingelikuwa ugumu wa maisha na mimi nisingependelea ili mtoto aende kule na mimi nikiwa huku.
Hapa yeye ndio mkubwa zaidi kuliko wengine na mpaka akachaguliwa.
Yupo mwingine Hekima ndo mkubwa. Yupo mwingine Hekima ndo mkubwa, mwingine ni mtoto wa kike ndo anafuata Adimera.
Kwa nini yeye?
Na maana huyo Shauri nimemchagua ili aende kule kulingana na kichwa chake alichonacho.
Kichwa chake koje?
Cha kutambua, yani cha kuwa na utambuzi. Kupitia elimu na kupitia ukarimu tu wa kuelewa vitu mbalimbali.
Upatikanaji wa chakula, namna ya kula kule ukoje sasa, anakulaje, anaishije?
Yaani upatikanaji wa kula maana yake sisi ndio tunamwandalia kula kwamba labda atakulaje. Maana yeye kazi yake ni kusonga, anapika mboga na anasonga na anakozea na maziwa vikimshinda kupika.
Lakini mnaona maisha yake yakoje sasa hivi kukaa kule polini yakoje, yani kama mzazi?
Kama mzazi Mimi kulingana na mazingira tuliyo nayo naona maisha yake sio mazuri zaidi. Sio mazuri.
Mnaona wapi mnakosea? Au ni safi?
Maana yake tumeshakosea, maana yake tumekosea kulingana na mazingira ndio yamesababisha ili sisi tukosee. Na sisi hatukupenda tukosee hivyo.
Nini sasa labda ombi lako kwa wadau ambao wanakutazama?
Yaani ombi langu mimi kwa wadau, nahitaji kusaidiwa ili hao watoto ili wawapeleke kwa niaba ya kutusaidia ili wawasomeshe. Waingie shule zaidi ambazo ni shule ambazo zenye walimu wenye kufundisha.
Akiwa kule pengine unahakikisha asikose nini na nini kwa ajili ya mambo ya chakula. Kuna muda anakosa chakula
Kwa huku
kwa kule ambapo anaishi, maana kule ndio kwake sasa. Kule anapoishi kuna muda anakosa chakula, ama unahakikisha pia kila kitu anapata kwa wakati?
kuna muda chakula kinakosa kulingana na mazingira duni ambayo tulionayo.
Unafanyaje kama mzazi sasa?
Mimi ninachofanya manake nachimba mihogo, nampa muhogo anapika,